Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila mashaka tuko hadhir kwa wakati mwingine tena, tunasema tuko katika ardhi ya Bumbuta na tukiwa hapa na mmoja katika watu ambao ni muhimu sana ambao wanafanya kazi ya dawa, na tukiwa katika maeneo haya ya Bumbuta kati hapa nikiwa na ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Al-Habib Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, lakini kushoto kwangu ninaye hapa Fadhilatu Sheikh Al-Habib Sheikh Suleiman ambaye ndio Sheikh wa kata hii ya Bumbuta, lakini tukiwa na mrabi wetu Imam Al-Azam masjidi hii ya Bumbuta kati, tuko naye hapa Sheikh Qasim Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, tukiwa kwa wakati mwingine tena tukiwa tumeanza dori hili la dawa, na hasa tukiwa na wazee wetu tuko nao hapa nyuma, na lengo kuu ambalo leo watazamaji ambao pengine watatamani kusikia ziara yako ya kuja huku hasa katika maeneo haya ya Bumbuta, ikiwa ni Alhamisi ya kwanza katika Rabiul Awwal, mwezi ambao mambo mengi yanaendelea, hasa mambo ya kidawa, mambo ya kuhuisha ile tarehe na historia na silsila na nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo mengi yanaendelea hapa. Wewe kwa ufanisi wako na hasa unawaambia nini watazamaji ambao wanakusikiliza?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiwa katika ardhi ya Bumbuta, ndani ya kijiji cha Bumbuta, kata ya Bumbuta, na tukiwa na viongozi wetu kama ulivyoeleza, mimi ni waombee kwanza viongozi ile dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuomba kuhusiana na mtu mmoja aingie kwenye Uislamu, kisha Uislamu upate nguvu kupitia yeye. Mtume aliwahi kusema, Allahumma a'izza al-islama bi Umar ibn al-Khattab, Mwenyezi Mungu upe heshima Uislamu, utukuze Uislamu kupitia Umar ibn al-Khattab. Ile dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam iwapate viongozi wote. Allahumma a'izza al-islama bi Umar ibn al-Khattab, na hadithi ameiandika al-Imam Ibn Majah katika hadithi yake ya 105 utakutana nayo. Kwa hiyo kwanza tuitikie dua hiyo. Lakini huyu kiongozi wa Umar kuna maneno aliwahi kusema, na haya ndo nilitaka niseme. Akiwa yeye ni amiri, akiwa yeye ni kiongozi ameongoza Uislamu kwa miaka 10 miezi 6 na siku 5, tarehe zinaonyesha hivyo. Siku moja akiwa pale Madina akitamani kuhakikisha raia wake wanapata haki sawa sawa, akasema lau matat shatu ala shatu ilfurati dhai'atan la dhanantu anna Allah ta'ala sa'ili anha yawm alqiyama. Watu wengi wanafurahia uongozi, lakini uongozi ni amana. Uongozi ni jambo kubwa sana. Niwaambie viongozi wenzangu, Umar ibn al-Khattab aliwahi kusema maneno akiwa Madina kuhusiana na raia wake, kuhusiana na uadilifu wake, akasema lau matat shatu, lau mbuzi akafa, mbuzi ala shatu il-Furat, pembeni mwa Furat. Furati ni mto ulikuwa Iraki, na ndio mipakani ya dola yake wakati ule. Anasema lau mbuzi akafa kule, dhai'atan, mbuzi yule akafa kwa kupotea, amekosa usimamizi mzuri, akafa. Anasema la dhanantu anna Allah ta'ala sa'ili anha yawm al-qiyama, nadhani Mwenyezi Mungu anaweza kuja kuniuliza siku ya kiyama kwa ajili ya yule mbuzi. Kama Umar anahofia usimamizi wake, mbuzi akafa kwenye utawala wake, mbuzi akafa kwa kukosa usimamizi mzuri, maana yake nini? Maana yake kwamba watu wajitahidi kusimamia raia wao vizuri na raia wapate haki stahiki. Allah atakuja kuwahoji juu ya raia tunaowasimamia. Maneno haya ameandika Al-Imam Abu Nuaim katika kitabu chake Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya.
Ni nani kwanza mwamba huyu?
Huyu ni mwanachuoni mkubwa aliyozaliwa mwaka wa 336 Hijiria, akafariki mwaka wa 430 Hijiria. Abu Nuaim Ahmad bin Abdullah ibn Ahmad, kigogo katika vigogo vya ilmu tafsiri, ilmu alhadithi na ilmu tarikh. Alipokuwa anazungumza tarikhi ya Umar ibn Khattab akayanukuu haya maneno, anasema Umar, lau matat shatun ala shatu ilfurati dhai'atan Lau mbuzi akafa kule kwenye mipaka ya Iraqi, akafa dhai'atan, kwa kukosa usimamizi, amepotea, amekosa usimamizi mzuri. Kwenye riwaya zingine anasema la khashitu anna Allah, la khashitu an yasalani Allahu anha yawm alqiyama, na hofu Mwenyezi Mungu atakuja kuniuliza siku ya Kiyama. Imamu unayonisikiliza, watu wako unawasimamiaje? Shekhe wa kata kwenye kata yako, wilaya kwenye wilaya yako, mkoa kwenye mkoa na taifa, sisi tunasimamia vipi watu wetu na kupata zile haki stahiki? Watu wa sasa hamu yetu ni kugombania mamlaka, kugombania uongozi, kugombania ukubwa na utukufu. Je, tunawasimamia vile inavyopaswa? Umar anazungumzia mbuzi. Mbuzi akafa kule Iraqi, anasema la khashitu an yasalana Allahu anha yawm alqiyama, mimi na hofu Allah kuja kuniuliza kiyama kuhusu ile mbuzi. Wa fi riwaya la dhanantu anna Allah ta'ala saili anha yawm alqiyama, nadhani Mwenyezi Mungu atakuja kuniuliza siku ya kiyama. Maana yake ana hofu ala taksiri, ule upungufu wa kusimamia watu wake na raia wake.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo maridadi kabisa, mambo kuntu. Shekhe, tukupe hongera sana kwanza katika kitu ambacho umetuhimiza watu wafahamu kwamba watu wanapoingia kwenye madaraka kwamba wamechukua dhima. Ikiwa Umar bin Khattab amehofia mbuzi kufariki pembezoni mwa mji manake huko kwa kupata msimamizi aliyokuwa bora, vipi leo watu wanakosa haya na nidhamu juu ya kuwakimbilia madaraka? Mwingine shekhe anaweza kujua kwamba madaraka ni mahali hapako pa kujikuza, pa kuitwa yeye ni mheshimiwa, lakini hana haki na raia wake. Sasa wito wako sasa, ikiwa kwamba viongozi umewaeleza hii, nini wafanye?
Viongozi nikiwepo mimi mwenyewe mkurugenzi wa dawa na tablighi wilaya Kondoa, na kwenye tablighi yangu nimeona nifikisha hilo kwa viongozi. Jamaa zangu mliobahatika kupata uongozi kwa njia ya kura au kwa njia ya uteuzi, kwa vyovyote wewe ni kiongozi. Kitu cha kusimamia ni kuhakikisha wale raia wako unaowaongoza namna gani wafike salama mbele ya Mola wao. Na uongozi pia ukutie hofu. Uongozi sio kitu cha kukimbilia, sio kitu cha kujiona wewe ni mkubwa, ni bosi, kama ambavyo watu wengine wana, manake amepata nafasi ya kuteua lakini akata jina la huyu, hataki huyu aingie, yani anajiona yeye ndo mkubwa, ndo kila kitu. Uongozi ni dhamana. Angalia Omar anazungumzia mbuzi akifa kule Shatu il-Furat, wakati ule wa dola yake ndio mwishoni mwa utawala wake. Anasema mbuzi akifa kule, mimi na hofu kiyama kuja kuulizwa kwa ajili ya yule mbuzi. Alikosa usimamizi, na wewe ndio ulikuwa amiri, na wewe ndio ulikuwa kiongozi. Kama mbuzi amehofia, vipi watu tunaowaongoza? Hawa watu tunawafikishaje salama mbele ya Allah? Tutakuja kuhojiwa juu ya hawa watu. Kwa hiyo viongozi wa makini, na sio kitu cha kukimbilia, ni kitu cha kumwogopa Mungu na kumwomba Mungu kwamba hawa watu tuwaongoze kwa uadilifu.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam, ni maneno haya kutoka kwa ndugu yetu Fadhilatu Sheikh Muhammad Hussein Ndoro. Naamini ujumbe huu ni maridadi kabisa kwamba wewe kiongozi kwa nafasi yoyote, je, haya umeyaelewa? Je, una swali la kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu? Una jambo la kujitetea katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amekupa nafasi katika mgongo ardhi? Ulikuwa imamu, ulikuwa ni shekhe, ulikuwa ni bilali, ulikuwa ni kiongozi, ulikuwa ni dai. Ulifikisha vipi? Ulikuwa na hofu namna gani ambavyo unavyowafikishia watu wako katika maeneo yako?